Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Maji na Mazingira, karibuni sana katika bwawa letu la Mindu, chanzo ambacho sisi Wizara ya Maji tunakitegemea sana katika kutoa huduma ya maji safi na salama hapa Morogoro. Kama ambavyo tunavyoingia kutokea kule mwanzoni, mnaweza mkaiona view nzuri sana ya bwawa letu, bwawa ambalo lina miaka 44 lakini bado limeendelea kutoa huduma ya kukidhi kwa sehemu kubwa ya mji, japo wakati fulani tunalazimika kuwa na maji ya mgao. Sisi kama wizara tunalipa kipaumbele sana bwawa hili, na hii jitihada ya kuongeza tuta ipo katika hatua muhimu kabisa kuona kwamba kipaumbele kinatekelezeka. Kama alivyoongea mtaalamu, tunatarajia uongezaji wa hilo tuta ufanyike ndani ya wakati, na Mheshimiwa Waziri Jumaa Hamidu Aweso hili analisimamia kwa dhati kabisa kuona kwamba tutafanya kila jitihada fedha zisisuesue. Lengo ni kuona tunaikomboa Morogoro.
Mimi nina mambo mawili tu ya kuongeza. Moja ni ushirikishwaji wa wananchi kwenye utunzaji wa vyanzo vya maji kwa mito yote minne ambayo inaleta maji hapa kwenye hili bwawa la Mindu. Tunaagiza na tunashauri ni vema mhakikishe, kwa sababu chanzo cha maji ya hili bwawa yanatoka katika hiyo mito minne na manispaa yote ya Morogoro inategemea hapa. Ni vema kuwepo na uelimishaji kule kwa wananchi, mshuke watu wa bonde, watu wa maji, watu wa TFS wa hifadhi, mshirikiane wote kwa pamoja na watu wa ardhi, maeneo yale ambayo mnaona ni karibu na chanzo cha maji, kwanza pasiwepo na shughuli yoyote ile ya uharibifu au ya kilimo au ujenzi wa nyumba kama wenzangu ambavyo wamekwisha toa mawazo.